Iandike. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo darasa yetu hapa, wa wahabna li Dauda Sulaiman, na tukampa hiba Daudi kumpa Suleimani. Hakutarajia maana yake. Sawa sawa eh? Mwenyezi Mungu akamchagulia Daudi kumpa mtoto anayoitwa Selemani. Huyu hakuwa Selemani tu fundi bomba. Mungu anamsifu anasema ni'mal abdu, bora ya mja, bora ya ni'mal abdu. Mungu mwenyewe ana appreciate kwamba Suleimani alikuwa bora katika waja, ndio ni'mal abdu, ni'mal, bora ya mja ni yeye. Innahu awwab, hakika yeye alikuwa ni mwingi wa kurejea kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukitaka upate ubora, basi rejea rejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jamani, bwana huyu kazidiwa, kuna gari hapo imeziba gari yake T 305 DQP, T 305 DQP. Narudia tena T 305 DQP. Mwenye gari hiyo akamsogezee ndugu yetu, anataka kuondoka. Tumeelewana? Wa wahabna li Dauda Sulaimana, na tukampa Daudi Selemani. Selemani gani? Ni'mal abdu, bora ya mja, alikuwa mja bora. Innahu awwab, hakika yeye alikuwa ni mwingi wa kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Nimesema ukitaka ubora rudi rudi sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila nafsi ikikutoa rejea kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mazingira yakikutoa rudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna kitu kibaya kinaitwa njaa. Kila njaa ikikusukuma rudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo watu wengi sana wameangusha heshima zao, lakini pia wameangusha dini zao, pia wameangusha familia zao kwa sababu ya kitu kinaitwa njaa, aljuu. Mtihani wa njaa umewapata, mtu anasahau kila kitu chake. Basi njaa ikikusukuma rudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa sawa eh? Haya. Idh, kumbuka, uridha alaihi bil ashi, pale alipoletewa na kuonyeshwa wakati wa jioni, aswafinatu farasi wasikivu wasimamapo, farasi wasikivu wasimamapo, yani farasi wenye heshima watulivu. Yani hii ni aina maalumu ya farasi aliletewa nani? Suleiman. Kwa wakati ule ilikuwa ni kitu cha ajabu sana. Farasi hao wana sifa hizi. Ya kwanza, akiwepo mbele ya bwana wake anakuwa msikivu kabisa, lakini aljiyad, wepesi kushambulia maadui. Manake farasi watulivu wakali, farasi watulivu wa kimapambo, lakini pia ni farasi wa kivita. Hizi ni mali za zamani. Kwa watu wa zamani ilikuwa ni jambo kubwa sana. Kama sasa hivi upate gari yenye kazi zote mbili, ukiiona unaipenda, lakini vile vile hiyo gari ni luxury, lakini hapo hapo ni gari ya kivita. Msalimu Mtume Muhammad. Selemani aliletewa na Mwenyezi Mungu jioni ghafla mafarasi hao aswafinatul jiyad, wapole wasimamapo au wasikivu pale watakapokuwa wamesimama, ila aljiyad, pia ni wakali kwenye jihadi, wanakwenda mbio sana na haraka kushambulia maadui. Faqala, akasema kwa kushukuru, inni ahbabtu hubba alkhair, mimi napenda sana vitu vizuri. Alkhairi hapa kwa maana ya kitu khairi hapa kwa maana ya kitu kizuri. Inni ahbabtu hubba alkhair, mimi napenda vitu vizuri. An dhikri rabbi, kwa sababu ya kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani Allah, huyu kweli ni ni'mal abd. Yani vitu vizuri yeye anavipenda, lakini kwa nini? Vinamsaidia kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio anapenda vitu vizuri vikamtoa mbali na kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema inni ahbabtu hubbal khairi an dhikri rabbi, mimi napenda vitu vizuri kwa kumkumbuka Mola wangu mlezi. Hata tawarat, mpaka wakafichikana, yani wale farasi waka bilhijabi, katika pazia. Manake alikuwa nao akajisifu akafurahi nao, kisha wakachukuliwa wakapelekwa zizini. Aliletewa akawatizama akasema alhamdulillah, sio mchezo farasi yao, mimi nawapenda hawa uzuri wao kwa sababu ya nani? Akawajipangusa pangusa nao, akawapanda panda, akawatesti, akatizama masikio yao, akatizama macho yao, akatizama kwato zao, ili mradi akafurahi. Kisha wakachukuliwa na wasaidizi wake Selemani, wakapelekwa wapi? Zizini. Hamu akawa bado anayo ya kufanyaje? Ya kuwaona. Akasema rudduha alayya, waleteni tena, warudisheni niendelee kuwaona. Walivyoletwa fatafika masham, akawa sasa akaanza kuwapangusa na kuwapapasa bisuki, miguuni tena, wal a'naqi, na shingoni, ikawa anazidi kuona raha. Sawa sawa eh? Mimi napenda sana kufuga, nimekwambia ni juzi. Paka mimi napenda kumchezea shingo, miguu yake. Na huyu bwana akafanya kitu hicho. Hapa mnataka kuelezwa kitu, tulieni. Tulieni. Akaambia mmewapeleka? Tumewapeleka. Hebu warudisheni, ruduha alayya, warudisheni niwaone tena. Walivyoleta fatafika mashan bisuqi wal, akaanza kuwapapasa miguuni, shingoni, kwa maana anafurahi nao tena. Sawa? Kisa hapo kama kimefaje? Kimekwisha, lakini kinaendelea. Hapa tunaonyeshwa kwa namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomjalia mja wake huyu, pia alimpa mapambo ya kidunia na akawa akiyatumia kwa kufurahi nayo. Mada yetu ya jana au ya juzi, hukatazwi kufurahi na dunia yako, hukatazwi kufurahi na dunia yako mwenyewe. Una mbuzi wako unacheza nao, farasi una magari yako, una shamba kubwa, bustani, ukawa unatembea mle, sio haramu kwamba unaona mtu wa kidunia huyu saizi kakaa bichi. Hukatazwi. Qul man harrama zinata Allahi allati akhrajaha liibadi. Mungu anasema sema hakuna aliyokataza mapambo ya Mwenyezi Mungu ambayo ameyaumba yeye mwenyewe kuwaletea waja wake. Kama una uwezo wa kujifurahisha na kidunia hii, hukatazwi. Tengeza nyumba yako nzuri, mle katika nyumba yako weka swimming pool safi, tengeneza garden ya kutosha, jaza tausi, swala, simba kama unawaweza mle, weka kila kitu. Ikifika wakati, unaona imetajwa bila ashi, wakati gani hapo? Ikifika jioni ushamaliza kazi zako, nenda kataranam pale, unatembea tembea na nini huku na kula kula karanga. Mungu akatazi mambo hayo. Mmeelewa Waislamu? Kwa hiyo jamani, mambo mazuri ya wakina nani? Mmeelewa eh? Mambo mazuri ya wakina Mungu anasema pambaneni mpate vitu hivyo kwa halali. Tengeza kipande cha nyumba kama vile ufi, kila kitu jaza eh? Selemani huyu Mungu alimpa hivyo vitu, sawa. Lakini kuna kitu kinakuja, walaqad fatanna Sulaimana, lakini huyu Selemani huyu tukampa mtihani. Pamoja na hayo yote, baada ya miaka 20 ya ufalme na utume wake ndio ulikuja mtihani huu. Aliishi miaka mingapi? 20, maisha safi kabisa, anachotaka kinapatikana, kama mtakavyokuja kuona huko mbele. Baada ya miaka 20 ulikuja mtihani huu sasa. Kama binadamu, Mungu anasema walaqad fatanna Sulaimana, tulimpa mtihani Selemani huyu, wa alqaina ala kursiyihi jasadan, Tukamwekea katika kiti chake cha enzi kiwiliwili kipande, kiwiliwili kisichokuwa na roho. Thumma anab, kisha akarudi kwa Mungu haraka, akajua kuna tatizo nishalifanya. Kisa kinasema hivi, Suleimani huyu alikuwa na wake 70, alikuwa na wake katika ufalme wake zamani hiyo jamaa, Zamani hiyo Suleimani alikuwa na wake na kila kitu. Ni'mal abdu, hiyo ni'mal abdu manake pia alikuwa anajiweza. Sawa. Siku moja akasema kwamba leo usiku huu nitatembelea nyumba zangu zote 70 na nihakikishe kila nikitoka nimeacha mimba, na mimba ile za watoto wa kiume ambao nije kuwatumia wale katika kazi yangu ya kuupigania Uislamu. Si ana farasi, alisema wazi kule. Tutaisoma hiyo hadithi hapo mbele. Mwenyezi Mungu akajalia kutokana na maneno yaliyoanzisha darasa yetu leo, alifanya kweli kazi ile, aliwatembelea. Na unajua lugha hiyo Alipitia nyumba zake zote 70 na hakuna hata mwanamke mmoja aliyopata mimba ila huyu mmoja, na alivyojifungua ametoka mtu nusu kipande, huku kuna mtu huku hakuna. Kisha akachukuliwa yule mtoto akawekwa katika kiti chake Selemani cha enzi. Mtume Muhammad anasema kilichomkuta Selemani pale, ile nafasi ya utawala alivyoiona na nini kama binadamu, siku aliosema neno lile hakusema insha Allah, hakusema basi. Kwa hiyo wakati Mungu alimpa nguvu ile, lakini insha Allah ikakosekana. Tumeelewa naye? Akazaliwa mtoto, lakini sio katika watoto waliotarajia. Yeye alitaraji watoto wanaume 70, kila mmoja mwenye uwezo wa kutumia farasi wa kwenda vitani. Msoleni Mtume Muhammad. Mungu anasema huu mtihani tulimpa Selemani. Walakad fatanna Sulaimana, na tulimpa mtihani Selemani huyu. Wa alqaina ala kursiyihi jasadan, na tukamwekea juu ya kiti chake kiwiliwili kipande. Thumma anaba, kisha haraka akarudi kwa Mwenyezi Mungu. Qala, akasema rabbi ighfirli, e Mola wangu wa haki nisamehe. Wahabli, naendelea kunipa mimi mulkan, ufalme ambao la yambaghi li ahadin, usiofaa kwa mtu mwingine. Yani nipe mimi ufalme usimpe mtu mwingine, nipe ufalme usimpe mimbadi, baada yangu.
Mwingine.
Innaka antal wahhab, hakika wewe ni mwingi wa kutoa, hakika wewe ni mwingi wa. Mwenyezi Mungu akaikubali dua hii akasamehe, lakini pia ufalme ule mpaka leo hajapewa mtu, ndio umetawala sana Tanzania. Mikoa mingapi? 24. Au umetawala Marekani miaka mingapi? 4, mpaka upigiwe kura tena. Selemani alikaa katika utawala wake miaka 20, ukatokea mtihani huu. Baada ya mtihani huu Mungu akampa miaka 20 mingine na akamuongezea vitu. Sikiliza hivyo vitu hapo mbele sasa vinakuja. Kaa makini, tizama msahafu wake. Alivyoikubali Mwenyezi Mungu dua yake akasema fasakharna lahu riha, tukamdhalilishia upepo, tajri biamrihi ruhaa, unaokwenda taratibu kwa amri ya Selemani. Mungu akamdhalilishia, yani tajri ruhaa biamrihi, lakini kwa sababu ile ndio tajri biamrihi, takdimi na taakhiri, manake ilikuwa mtu mwingine yote hawezi akauamrisha upepo ule ila yeye. Alikuwa anauamrisha upepo uende anapotaka yeye na unamtii. Wewe ukija upepo unakimbia, yeye anambia subiri subiri, nenda spidi 20 tu nichukue, nataka kwenda Nairobi. Yupo mfalme wa hivyo? Sisi mpaka upande ndege, na ndege yenyewe ukinua watu wanakuzogoma. Nimesimama hapo kidogo, sawa eh? Fasakharna lahu riha, tukamdhalilishia yeye Upepo tajri bi amrihi ruhaan, unaotembea taratibu kwa amri yake. Haithu aswaba, unampeleka popote anapotaka. Haithu unampeleka popote. Lakini sio upepo tu, Mungu akampa kitu kingine, sikiliza hicho, washayatina, na akampa mashetani. Kulla bannain, kila shetani mjenzi mzuri wa majumba. Ghawasin, anayeweza kuzama sana kufata lulu baharini. Alikuwa na watu hao watumishi wake, alikuwa na mashetani wajenzi wanaoweza kujenga nyumba ya aina yoyote, mainjinia wa kishetani. Lakini pia alikuwa na mashetani wengine wa baharini wanaweza wakazama wakatoka na kila kilichomo.
Baharini.
Sulemani anambia zama, lete lulu pale. Mswalie Mtume Muhammad. Yuko mfalme wa hivyo namna eh? Hiyo miaka 20 mingine hiyo eh? Lakini sio hiyo tu, wa akharina, na tukamdhalilishia yeye mashetani wengine, muqarranina fil asfadi, wale wenye kufungwa kwenye minyororo, wale mashetani wabaya. Sasa wale mashetani pia walikuwa wafui dafu kwa nani?
Suleiman.
Kwa Suleimani. Ilikuwa anawakamata wale, anawafunga no kutoka, na anawachoma moto wengine. Yupo mfalme wa hivyo? Labda mganga. Wapo waganga hapa wanacheza cheza na mashetani eh? Wana alama zao, wana pete yao inaitwa Khatamu Suleimani, lakini nao wanatumia taaluma ile ya nani? Ya Selemani. Wana pete ya Selemani. Sijui kama kweli au mimi nasikia sikia huko. Sawa eh? Tukamwambia neno la maana sana, hadha atauna, hadha hiki ni kipawa chetu tumekupa we Selemani. Famnun, kigawe kumpa mtu mwingine ukitaka, awim amsik, au kizuie wewe mwenyewe, bighairi hisabin, pasi na hisabu. Yani ule ufalme tulimpa wote, na tukamwambia afanye akitaka ampe mtu, akitaka abaki nao yeye mwenyewe, bighairi hisabu.
Mwenyewe.
Huyu bwana alikuwa mtu mkubwa sana, na duniani hajawahi kutokea hapo kama yeye kwa nafasi hii. Sawa. Tena Mungu anaeleza habari za hiyo, ni habari ya dunia ya nani?
Suleiman.
Sasa sikiza akhira ya Selemani. Wa inna lahu indana, na hakika ana yeye kwetu huku akhira, la zulfa, makaribisho mazuri, wa husna maabin, na marejeo mazuri. Jamaa huyu alipata dunia na akhira. Mungu atujalie katika hao, tupate vyote. Mungu atujalie katika hao. Na kama anataka kutunyima kimoja, basi atunyime dunia, atupe akhera. Kwa sababu watu wema ni wale ambao Mungu amewataja katika Qur'ani, wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya wa fil akhirah.
Hasana. Hasana.
Lakini kuna wengine, wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Kuna watu wanaomba yote duniani na akhera, lakini kuna wengine wanaomba dunia tu, hawaombi. Mwenyezi Mungu atujalie tupate vyote dunia na kama kimoja basi atuachie akhera. Dunia maana tushaishi sawa sawa. Miogo ndio ile ile, magimbi ndio tunabadilisha majina tu. Leo nimekula miogo ya Kilwa, mwingine akwambia ah, wewe ya Kilwa, mimi nimekula miogo ya Tanga leo, lakini yote miogo sawa sawa. Na hiyo ndio kazi ya ardhi. Ardhi haifanani mazao yake. Wa fil ardi qita'un mutajawirat yusqa bima'in wahid. Mungu anasema ardhi ni kitu cha ajabu sana. Kuna vipande mutajawirat vimekurubiana kurubiana hapa na hapa, na vyote vinanyeshwa kwa mvua hii, lakini matunda yanayotoka ni tofauti. Vinavyomea Pemba havimei Dar es Salaam, vinavyomea Dar es Salaam havimei Moshi, na vya Moshi havimei huku. Hivyo ukitaka kahawa unaenda kulima wapi?
Moshi.
Moshi. Pamba Mwanza, karafuu,
Mwanza. Zanzibar.
tende,
Warabuni.
minazi
Kilwa.
na Kisiju pia hivyo.